Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Okay.
Mwaga mboga.
Ukienda kwenye swala la password ambazo wanazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani? Kwa sababu 10%
Siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
na aliandika akasema kwamba umeuza Range aliyokupa tena ukahamia kwenye Toyota. Kiukweli umekaaje? Kweli ile Range aliyokupa umeiuza?
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka.
Wewe unaona nimepuruka. Wewe unaona nimepuruka.
Umepungua.
Eh? Nimepungua. Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulishake kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema. Mapenzi
Kwa sababu yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
no.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mi sioni kama nimetikisika. Mi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa Eti vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimekufanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachiti.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
nini?
Kumpiga.
Jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
So.
Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana
Early stages za kutambulisha bidhaa hii. Kwa next steps, baadhi ya steps na nini, hata hizi pads pia hazijaja kwa kiasi ambacho kinatakiwa kuja na sizes ambazo zinatakiwa kuja. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapangilia mipango tofauti tofauti na pia kufikia jamii, kwa sababu point yetu muhimu kabisa ni kufikia wanawake na wasichana zaidi. Kwa hiyo tutafikia kila mtu na tutampa kila mtu uhuru wa kuweza kutumia pedi hizi.
Swali kama
Tumekuwa tukiona pedi nyingi ambazo wanawake wengi wamekuwa wakilalamika pedi za mjini sasa hivi zinakuwa zinawasha, zina harufu, zina nini. So tulikuwa tunataka kujua pedi zenu zina harufu na mmetusaidiaje kupunguza ile kwamba mtu anakaa na pedi asiwashe muda mrefu na nini. Kwa wanawake wengi wanaelewa nikisema hivyo kwamba pedi muda mwingine ukivaa inawaka.
Asante. Kama nilivyozungumzia mwanzoni, hizi pedi 100% zimetengenezwa kwa material ya pamba, pamba kabisa, na inafyonza vizuri na inatunza kabisa unyevu unyevu. Kwa hiyo hii ni material ambayo itaondoa hiyo miwasho miwasho na pia kuchubuka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu ya huu upana wa nyuma huu unamsaidia mwanamke anakuwa huru na kutokuwa na hofu ya kwamba itavujia kwa pembeni. Asante. Tunakaribisha maswali.
Mnapopatikana labda.
Okay. Tunapatikana Kijitonyama Mabatini, ndio ofisi zetu zilipo.
Vipi kuhusiana na bei?
Okay. Kuna bei ya distributors na bei ya jumla na bei pia ya rejareja. Kwa bei ya distributors itakuwa ni 2500, bei ya jumla ni 3000 na bei ya rejareja ni 3500.
Mimi na swali kwa Kajala na nitakwenda nje kidogo kwa sababu kwa ambacho Kajala ameandika, amesema leo atajibu maswali yote ambayo pengine tunayo sisi. Kwa hiyo yeye amesema atajibu maswali yote na mimi ningependa pia nikajibu kitu kimoja kwa upande wake. Ningependa kujua kwa Kajala, kwanza hongera kwa mtoto uliopata, lakini swali langu ni kwamba kwa kile ambacho Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba ulikuwa unapata 10% ya kile ambacho anakiingiza, ningependa kujua kwa ukweli ukoje katika hilo. Lakini pia akisema kwamba alikuachia pini zake zote, inamaanisha benki na vitu kama hivyo. Kwanza tuanzie hapo, kuna ukweli kiasi gani katika hilo, 10% ambayo anasema ulikuwa unapata, lakini pia pini ambazo alikuachia za benki?
Eore, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona.